Yo, rapper Wakazi amefunguka kuhusu hali ya mziki wa hip hop kwa sasa hapa nchini. Amesema hivi, wasanii wa hip hop Tanzania wamepoteza mvuto wa kibiashara, hivyo ni ngumu kwa wawekezaji kuwadhamini. Wakazi amefunguka hayo wakati akijibu tweet ya mdau mmoja ambaye alitoa mapendekezo kwamba anatamani kufanyike au lifanyike onyesho kubwa la hip hop mwezi huu. Aidha, Wakazi ambaye amekuwa akipaza sauti na kutoa mitazamo yake kwenye mambo mbalimbali, aliongeza kwamba hata kampuni moja ya bia ambayo imekuwa ikilipa nguvu mziki wa hip hop mwaka huu ama ukiupa nguvu mziki wa hip hop mwaka huu, wamehamia kwa ma DJ na sio wasanii wa hip hop kutokana na kukosa uwezo wa kibiashara nyuma ya wasanii wa singeli na bongo flava. Rapper Rosa Ree ama Goddess akatumia ukurasa wake wa Instagram kumjibu Wakazi kuhusu kauli yake aliyoitoa juu ya wanamuziki wa hip hop nchini. Alisema hivi, kwa kweli hapa Wakazi sijakunga mkono, siamini kama hayo ndiyo majibu yako kwa mtu ambaye anaipenda hip hop na kujua value yake mpaka anatamani kuwe na matamasha ya hip hop. Kuna umuhimu kuona juhudi zitakazofanyika kwa wana hip hop out here kuweka game afloat. Ni dhahiri kwamba bado tunahitaji kufanya kazi kubwa kuweza kuikuza hip hop, ila ukisema kwamba wana hip hop wamekosa mvuto wa kibiashara unakosea sana, maana wengine tunapata madili kibao, amesema Rosa Ree. Akamalizia kusema hivi, hatuwezi kusema kwamba kila mwaka tunasubiri deal za kampuni moja na asitupe deal basi hip hop haipo. Lazima tujiongeze na tuwe flexible enough kufanya kazi na watu wengi, and kuna wana hip hop wengine wanaofanya vizuri pia kwenye industry, we can't overlook that. Tukifanya juhudi zetu binafsi then wote tukafanya juhudi za umoja, then ndo tutaiendeleza hip hop zaidi. Hichi ni kitu ambacho amekiongea Rosa Ree, lakini baadaye akamalizia akasema hivi, ila kukiwa kuna wana hip hop ambao labda wamepunguza speed ya game, sio haki kusema kwamba hip hop kiujumla imelala au haipo au imepoteza mvuto kibiashara. Hichi ni kitu ambacho alikiongea Rosa Ree baada ya kumjibu rapper ama mwimbaji wa mziki wa hip hop Wakazi, na baada ya yeye kusema kwamba mziki wa hip hop umepoteza thamani. So for more news and info, fanya kama una subscribe to Epic TV, alafu kila kitu kinakuwa under control. It's Conio.